Kwela hanu uno. Apikula risasi ono ashimuchwa ono vile. Apikula witondo vile.
Inawezekana. Leta biko mambo.
Moja kati ya taarifa ambazo tumezipata kwenye studio zetu za Masifa Entertainment ni taarifa za kusikitisha kutoka pale Marekani, na nitakwenda kusoma taarifa hii kama jinsi walivyoandika au ilivyoandikwa baada ya kuona watu wengi wakiposti moja kati ya prof ambao walikuwa wakifundisha pale Kambi Nyarugusu. Huyu si mwingine bali ni Lubunga Lumenge kutoka pale Marekani. Huyu ambaye ameandika ni ndugu Baros, ndo nitakwenda kusoma kwa sababu ndo nimepata taarifa hizi zikisema hivi kwamba kwanza nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo cha Prof Lubunga. Tumekaa naye Dallas, Texas kwa muda mrefu. Leo kafariki ghafla kwa kifo cha kupigwa risasi akiwa anatolewa kazini kwake huku Tennessee, USA. Pili, pole sana kwa msiba huu wa ghafla, lakini hili swala lazima Wabembe tusimame imara kwa kweli, tuangalie kipi tukiripoti serikalini. Kwanza nitajaribu kutafuta mtu ambaye anaweza akanisaidia taarifa hizi. Nitajaribu kumpigia mmoja kati ya watu ambao wapo pale Marekani. Sijui anaweza akatuambia kitu gani kuhusu swala hili. Nampigia Doxido Dona kutoka Marekani, ni kwa sababu naye ni mmoja kati ya watu ambao nimewaona wameripoti kuhusu kifo hiki. Tuweze kusikiliza atatuambia nini au kuna kitu gani ambayo anakifahamu kuhusu taarifa za msiba wa Prof Lubunga kutoka pale Marekani.
Halo baba.
Habari za saa hizi ndugu?
Salama, mnaendeleaje huko?
Tunamshukuru Mungu. Kwanza pole kwa sababu nakupigia kwa ghafla. Nimekuwa
Ndio,
na ripoti taarifa ya msiba ambao sasa hivi nafikiri wengi wanaripoti kuhusu msiba wa ndugu au profe ambaye amefariki huko kwenu.
ndio,
Inasemekana amepigwa risasi.
ndio,
Sasa sisi tunataka tujue ni kuna ukweli gani au unaweza ukatuambia nini kuhusu taarifa hizo?
ndio. Oh, yaani kifupi mimi naweza nikasema taarifa ambayo iko sahihi haijatolewa.
Ndio.
Ina maana mtu alikufa, alikuwa akitoka kazini, amepaki gari aingie sasa nyumbani kwake, akapigwa masasi.
Ndio.
Lakini chanzo cha yeye kupigwa hizo risasi watu hawayajua.
Okay.
Ilikuwa mida ya saa 12 za asubuhi za hapa Amerika kwenye ile state yao ya Tennessee, Nashville.
Okay.
Ndio.
Sawa, okay. Nafikiri wengi wanakusikiliza, watu ambao wanatusikiliza kupitia Masifa Entertainment, tunajaribu kuangalia kusikiliza ni watu watatuambia nini. Mimi nishukuru sana na niseme pole kwa watu wa Marekani kwa kifo hicho cha ghafla na cha kushtukiza sana na cha kutisha.
Tumeshukuru sana.
Asante. Yes, kama mlivyosikia hapo tunaongea na ndugu Doxido Dona. Huyu ni kati ya watu ambao mara nyingi huwa napenda kuongea naye kwa sababu wananipatia taarifa mbalimbali za pale Marekani. Alivyosema hapo mmemsikiliza, na sisi tuwaambie tutakuwa tunawapatia update za taarifa yoyote ambayo itakuwa ikitoka kupitia kuhusu kifo cha ndugu ambaye amepigwa masasi pale Marekani. Mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.
Ashikwela hanu uno. Apikula risasi ono ashimuchwa ono vile. Apikula witondo vile.
Inawezekana. Leta biko mambo.
Sasa
Oke mchito na piko na lala wanjula. Ngosha njiula na hano. Inawezekana.
Sote alikuwa anasimama pale.
Amulenga amunani amuneli